Ila katika gereza la wanawake la Bungoma hali inaonekana kuwa tofauti. Wafungwa katika gereza hilo wameandaliwa sherehe ya baby shower ya kusherehekea wanawake wawili ambao wanatarajiwa kujifungua. Mwanahabari wetu Wanji Sostin alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa wengi gereza ni mahali pa dhiki, mateso zaidi na kurekebisha tabia. Dhana hiyo haipo tena katika gereza la wanawake Bungoma. Hapa sherehe imesheheni nyimbo za furaha za kuwapongeza wanawake wawili katika gereza hili. Madhumuni ya sherehe hiyo, kama anavyodokeza Nancy Adhiambo, ni kutoa dhana ya gereza kuwa pahali pa mateso.
The aim of hosting this baby shower was to be with the principles of one of our principles of human rights to indicate that prison is not for punishment, and at the same time we wanted to create the issue of idea that prison life should be similar to that of outside world.
I just want to appreciate my senior, Madam Nancy, for coming up with such a program.
Nancy anaeleza kuwa ni mpango ambao wamefanya kwa mara ya kwanza na wananuia kuandaa hafla kama hizo siku za usoni, huku akieleza kuwa wanataka wafungwa wajawazito kuhisi kuwa salama na kupata furaha kama wanawake wengi kule nje.
Tumewatengea mahali ambao wanalala peke yao, wamama ambao wana breastfeed watoto wao na hao wajawazito wako na mahali pao pa kulala.
Wafungwa wa kike wanaotarajia kujifungua wameonyesha furaha yao, huku wakisema kuwa dhana yao kuhusu gereza ilikuwa tofauti, wakidokeza kuwa wapo salama na kuhudumiwa vizuri licha ya kuwa gerezani.
Nimefurahia siku ya leo, yani nimesikia nikaa niko raia. Juu ningekuwa raia hata hakuna mtu angekumbuka kunifanyia hivi.
Ningekuwa huko nje hata sahii sijui ningekuwa vipi, maana hata singekuwa na uwezo wa kufanya hii baby shower.
Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Kutoka huko mtazamaji kwa